Hapa. Mheshimiwa. Mzee Msusu. Ah! Unalala sana bwana. Wewe umenipa muda mdogo tuenda kuchukua mtu, umelala saa hizi.
Umechelewa.
Ah bwana. Sasa bwana, nimekuletea mpangaji.
Ndio.
Na mazingira haya naona ameyaona. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba nimtembeze kwanza kila nyumba ili aangalie sifa nilizompa ya nyumba ipo sawa.
Sahihi.
Ila nataka nyumba yenye umeme na maji.
Safi. Vyote vipo. Hujamwambia?
Kia
Nisiongee sana. Samahani dalali, sawa na kuingilia kwenye mambo yako. Nisiongee sana. Nenda ukakague nyumba.
njoo kule.
Zack on the beat.
Mpaka kule unaona kote hivi marumaru hiyo. Bora, kwa nyumba ni nzuri sana. Wewe mwenyewe utaipenda bwana. Kuanzia mpaka kule, hapo unaweza hata ukapikia pikia. Umeona? Hapo unaweza kuanikia hata nguo zako na kule kama jinsi unavyoona na hata pa kupumzikia. Kwa hiyo nyumba ni nzuri sana. Ile hii nyumba hata kuna mwalimu mmoja ametoka amejenga nyumba yake kupitia hapa. Kwa hiyo mazingira ni mazuri sana. Tukaona na baba mwenye nyumba.
Sawa.
Karibu. Wewe ndo bosi wangu. Mbona unaweka nyuma bwana? Eh bwana, nyumba ameiona ipo vizuri.
Ndio.
Labda umuulize kama atakuwa ameridhika nayo.
Ni wazi najua ameipenda. Ni uongo, umeipenda hujaipenda?
Nimeipenda.
Umeipenda hujaipenda?
Nimeipenda.
Ameipenda.
Sasa nisiwe muongo ama mnafiki mbele ya dalali, nikupe masharti yangu.
Aha.
Sharti la kwanza katika nyumba yangu, nimekupangisha wewe na kutaka wewe tu.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Vile vile kama ulivyoikuta nyumba yangu na ukiondoka ibaki hivyo hivyo. Kupiga misumari mwisho ni 4 ukutani
Mm.
kwa niaba ya kuweka neti tu. Matobo mengine siyataki, matofali haya bado mapya.
Bado mpya kabisa.
Sawa, nimekuelewa.
Jambo lingine, kubamiza bamiza milango yangu sitaki, bado mipya.
Mm.
Yasikia vizuri hayo.
Sawa.
Tusigeukane baadaye.
Nimekuelewa. Na kuhusu hela malipo
Malipo naomba unitumie tu kwenye simu yangu.
ni simu eh?
Ngoja nikupe namba hapa.
Haya nipe namba.
07
Mhm.
47 00 99 47.
Mhm. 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 Mm.
Jina Maranda Mponda.
Mm. Natuma ya mwaka.
Kodi ya mwaka?
Mm.
Alhamdulillah.
Basi nilikwambia mambo yangu.
Bwana wewe na mambo mazuri.
Nakuletea mtu sahihi, siwezi kukuangusha. Najua mambo yako. Ulikuwa unatumia sana najua wakati huo. Saa hizi nakwambia hivi, nilokuletea ni mtu sahihi.
Sasa
Alafu yeye anasasampa. Na mimi najua mambo yako yale.
huyu analipa kwa wakati.
Sawa. Angalia kwanza huko mwamala huko.
Umeiona huko?
Ngoja mama.
Si hapa, hii hapa.
Ngoja tumuulize kwa jina nani?
Jina Busine Mashaka.
Ah, sawa. Nikajua ni mtu kakosea muamala, kumbe ni ya kwako.
Ni ya kwangu kabisa.
Basi.
Wala nipe hongera sana.
Hongera sana ndugu yangu.
Kwa hii kazi niliyoifanya. Maki nimemtoa huko kama Mungu alikuwa ananitafuta sana.
Wapi? Safi.
I say. Sasa tutoe taratibu masaa 24 ili awahi kuleta mizigo yake hapa.
Naam. Hapa kashalipia, ni yeye. Akisema aweki mzigo anakaa hivyo hivyo yeye akae.
Maana ana masaa sio muziki.
Akisema
Haya.
Mm.
masuala nani miziki mama namna gani vipi, masauti makubwa sipendi katika nyumba yangu.
Amna, yaani mimi na kitanda na godoro tu na vyombo vya kupikia.
Kama ulivyoona ni vyumba viwili na baraza, nimekupangisha chumba kimoja na maana baraza toa ushirikiano na atakayekuwa na chumba kingine. Sipendi magomvi, malumbano ni kitu ambacho sikitaki kwenye nyumba yangu.
Sawa.
Sawa, sawa. Niliyomfukuza mwanzo naomba ujue. Sikia mama, Kile chumba ulichokipenda sio kwanza, watu wanakipendaga sana na kwa mama alikuwa anakipenda. Kosa lake mpaka yeye kutoka kwenye nyumba, nilimkuta ametumia tofali zangu hizi kuweka mafiga, na wakati jikoni kule kuna mafiga. Sasa tafadhali kuwa makini na hizi tofali zangu.
Hilo limeisha.
Sawa.
Mwenye nyumba, namuamini huyu dada hana shida. Hilo swala limeisha kabisa.
Sawa.
Na wewe usifanye makosa kwa sababu huyu mtu aliyekuletea ni mtu sahihi na muamini.
Sahihi.
Usiniangushi. Kwa sababu ukiniangusha nitakosa kazi, ndo kula kwangu.
Sahihi. Sahihi.
Hela ya kahawa naipata kupitia na wengine hawa.
Sahihi.
Hawa ndio nawategemea. Naomba usiniangushe. Kuwa makini na uwe msikilivu. Naomba tuondoke. Tukachukua taratibu.
Kabla mjaondoka, jambo lingine. Tafadhali umetuma hela so urudishe muamala. Tutakorofishana.
Hilo limeisha.
Uswahili mimi sipendi.
Limeisha. Namwamini huyu dada hawezi kutuangusha.
Sawa. Sawa.
Yuko sawa. Sasa tuondoke.
Ndakutumia wewe.
Hivyo.
Ndakutumia.
Haya, asante sana.
Wewe umesema nimetumiwa na wewe nakutumia.
Sawa mheshimiwa, haina shida, sawa.
Una mashaka gani? Nimetumiwa, nitakutumia. Mimi mwenyewe nimetumiwa hapa. Ndakutumia bwana wewe.
Dalali. Za wapi? Mbona kasi?
Ewa, limetokea huko chini. Kuna mtu bwana amempeleka kwenye nyumba. Si unajua kazi zetu hatutulii. Mara utapigiwa simu huko shamba, mara kwenye nyumba, basi mambo yanachanganyikana sana.
Dalali, mimi nina shida na chumba.
Chumba bwana umepata. Sasa na humu ndani umetoka kufanya?
Nilikuwa natafuta chumba.
Sasa ipo hivi, mimi bwana nilikuwa niko huko kumpeleka mtu kwa bondeni. Lakini baada ya kumkuta kule bondeni nikampeleka, ndio narudi hivi, kumbe ulikuwa unanitafuta. Sasa bwana, shida yako ulikuwa unataka chumba. Hicho chumba bwana kipo. Yule bwana anachukua kodi kuanzia miezi 3 na chumba chake shilingi 30,000 kwa mwezi. Sasa kodi ya kwanza unanipa mimi, hayo mengine mtayajua. Ila yule bwana hapendi kelele. Na atachokwambia chochote kubali, ili uende naye sawa. Na hiyo nyumba ina maji na umeme. Sasa nataka nikuulize swali. Una mme?
Ndiyo, mimi naye.
Una mtoto?
Hapana, mtoto sina.
Chumba umepata. Tena sasa hivi naomba tuondoke.
Twende tukaangalie.
Tangulia mbele. Tangulia kaka. Tangulia, tangulia. Wewe tu hadi kwenye manyumba, mashamba natumika kupitia kazi hii.
Kweli wewe dalali mzoefu.
Sasa bwana nimekuletea mpangaji huyu hapa.
Naam.
Huyu mpangaji bwana, ye hana mtoto. Ila amejaliwa. Ana mme.
Ana mme?
Ana mme. Ila aangalie nyumba nilomwambia wasifa wake. Ili kama atapendekeza hiyo nyumba, basi tuangalie sasa mpa.
Dada tafadhali naomba angalia lile jiko. Yani geuka hapo uangalie jiko lile. Umegeukaje? Geuka tu, geuka uangalie jiko mama.
Sawa, nimesha.
Umeliona jiko?
Ndio.
Kweli. Ndio maana nataka nishangae. Yaani kwa nani watu alafu uwe single? Hawezi kuwa single wewe.
Kabisa.
Lazima wewe hauwezi kuwa single kwa namna ulivyo. Lazima uwe na chumba na baraza. Single huwezi kuwa. Kwa namna ulivyo. Sasa nisiongee maneno mengi, nyumba ijieleze. Kamwonyeshe chumba na baraza kama bonus.
Sawa, kama jinsi nilivyokuambia, huu ni umeme, yale ni maji. Na huu unaangalia mpaka kote. Kama jinsi unavyoona, chumba ni kipana na mazingira unayoona huu ni kama unavyoona, huu ni umeme. Na unaona ni mlango ambao pia umeweka na umewekwa kabisa na madirisha ili kuzuia mbu. Kwa hiyo hichi chumba ni kipana sana. Chochote unaweza kuweka vitu vyako na vikakaa vizuri sana. Kama jinsi nilivyokuambia, nyumba ni nzuri, ina maji na wala haina kelele. Kikubwa tu uende vizuri na mwenye nyumba. Usiniangushe na kuamini dada yangu. Na kutegemea, kwa sababu wewe mimi ndio kula kwangu.
Sawa sawa.
Siwezi kufanya chochote bila wale. Natumika na watu wengi, ndio kazi yangu. Na kuamini.
Jitahidi kuwa makini na mzee na ufuate masharti yake. Usiniangushe nipate mchuzi.
Sawa sawa.
Sawa. Basi unaweza kwenda kumuona baba mwenye nyumba tusikie mambo yake, tuache sasa. Niyo tangazo tabakia kwa dini.
Aya, sawa.
Usiniangushe kaka. Tuko pamoja. Ni mwana wetu mzee. Wala hana shida. Kama mzee. Na kusikia. Mheshimiwa.
Huyu dada naye mpaka saa hizi tu
Kutokana kwa mimi sijajua cha friji.
Ya pili ni hela.
amechelewa.
Kwa wenye nazo sasa, kwa sisi ambao tuna hela.
Hata wewe kama una hiyo mia.
Kama hivyo sasa mtihani ile.
Subiri tu.
Halo dada. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Upo wapi? Mbona mimi nimefika muda mrefu? Aya, fanya haraka bana, mimi nishachoka. Tuka nimefika hapa. Ah. Sawa. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Hey, wa alaikum salam kweli.
Eh.
Wewe ni nani? Na umetoka wapi?
Mimi ni Shakila. Nimetokea Mwanza.
Mwanza.
Ndiyo.
Hapa unafanya nini?
Hapa ninafanya nini? Nipo kwa dada yangu.
Dada yako
Ndiyo.
una muda gani hapa?
Na siku tatu.
He!
Samani kwaka. Kwani wewe ni nani?
Hebu mwite huyo dada yako.
Karibu jamani baba.
Asante.
Mbona foka baba, kuna nini?
Mwite dada yako.
Sana. Dada! Dada! Njoo huku kuna mgeni. Nakuja. Anakuja. Hey. Mwenye nyumba huyo. Karibu.
Baba mwenye nyumba huyo. Yaani ungejua kama mimi ni baba mwenye nyumba, msingefanya vitu kwenye nyumba yangu bila taarifa yangu. Kwa hiyo wewe ndo unajikuta bonge la dada sasa. Dada, dada, dada ndo wewe. Uliniambia kama mimi ni dada na nitakuwa na wadogo zangu.
Dada, kwani huyu ni nani?
Kelele. Mimi ni baba mwenye nyumba.
Oh, baba nyumba, shikamoo.
Saa hizi
Samahani.
mdogo wako huyu katokea wapi?
Eh. Mwanza.
Inatakiwa arudi Mwanza sasa hivi, kwa sababu taarifa za yeye kuwepo hapa Hazipo.
Eh, babu ni nyumba. Baba mwenye nyumba, nilikuja kwako nikakukuta haupo, nikamwambia umetoka.
Kanikuta sipo.
Ndio.
Sasa sikia. Huyu anakaa mpaka lini hapa?
Huyu anakaa siku mbili tatu.
Siku mbili tatu.
Eh.
Ina maana ni siku 5.
Eh.
Si siku 2 alafu 3?
Eh.
Siku 5.
Eh.
Hakikisha anaondoka kwenye nyumba yangu haraka sana. La sivyo utatoa kodi za watu wawili. Watu wawili kodi yake ni 60,000 kwa mwezi. Ndio maana kumpangisha mpangaji mmoja kwa mwezi ni shilingi 30,000.
Sawa.
Kwa sababu unanikosea. Sio sawa sawa. Ukadhani mimi napenda. Unanikosea, umenikwaza. Kile chumba kina mtu.
Sasa mwenye nyumba
Kinataka mpangaji. Wewe huwezi kukaa na mtu humo ndani na wakati kuna chumba kipo wazi kinatakiwa kipate mpangaji.
Tusamee basi. Tupe siku mbili tatu, mambo yatakaa vizuri tu baba mwenye nyumba. Mbona unafoka sana? Eh?
Siku 5. Wewe ni shahidi.
Baba mwenye nyumba ushakunywa chai?
Watu wa Mwanza wasemi chai. Watu wa Mwanza wanasema samaki, sato, sangara. Na ndio maana mmekaa siku 3. Ili muwe mmeshakula kila kitu.
Hamna bwana, tulikuwa tumekuwekea lakini sikujua kama kuna baba mwenye nyumba. Tusamee bure.
Wewe kuwa makini na mimi, sitaki mazoea na wewe.
Sawa, nimeelewa.
Ungekuwa unataka mazoea kipindi umefika tu, ungeonana na baba mwenye nyumba. Tukajua umekuja na nini. Ushaniuzi. Kama mmeleta magendo ina maana mmeshasambaza mtaani. Mimi naondoka. Nikirudi nisimkute huyo.
Sawa, nimekuelewa.
Kwanza simpe siku mbili tatu.
Da.
Basi acha nimpe siku mbili tatu.
Asante, asante baba mwenye nyumba.
Asante baba.
Msalimie unayempenda basi.
Yaani siku mbili tatu nyumba yangu mshachafua, ona. Yaani siku mbili tatu uchafu wote.
Tusamee baba mwenye nyumba.
Wewe vipi? Mume wako yupo?
Mume wangu bado ametoka.
Ametoka? Ametoka?
Ndiyo, ametoka.
Baba mwenye nyumba sikakwambia katoka jana.
Wewe koma. Wewe nani kwenye hii nyumba? Haya, mimi natoka.
Haya, karibu tena.
Safari njema. Msalimie Maua.
Ndugu zangu, mna kazi.
Acha mimi nipikaje.
Pika ndugu yangu.
Fanya fanya usafi hapo.
Sawa dada.
Mwenye nyumba wangu huyo.
Ni roho ngumu.